Wakati mambo mengi yakiwa yanaendelea, hasa zile fununu fununu za kiongozi kwenye klabu ya Simba, ni kama kuna mtikisiko fulani hivi kuelekea katika uchaguzi mkuu. Sisi tukasema hapana, wazee dawa, na kama wazee dawa, sisi lazima tuwatafute wazee kwanza, nao pia waweze kutia maneno yao, inawezekana pia yakaweza kuponya mambo fulani, hasa katika uongozi wa klabu ya Simba. Sisi tuko zetu maeneo ya Kigogo Mbuyuni, nipo na wazee wangu hapa, nipo na mzee Snusi, lakini pia nipo na mzee Hamisi Soda. Kazi yetu moja tu, kuweza kuwapa watu elimu historia ya Simba ilipotokea mpaka hapo ilipofikia na nini kifanyike kuweza kuisimamisha Simba kuwa imara. Mtazamaji wa TV3, kama nilivyokujuza, hichi ni kijiwe ambacho nakipata kila siku kuanzia majira saa 1:30 mpaka saa 2 kamili. TV3 ndio sehemu pekee tu ambayo unaweza kukupa nafasi ya kuweza kutazama kipindi hiki cha Kijiwe. Na kumbuka StarTimes ndio sehemu pekee ambayo inaweza kukupa connection wewe uendelee kupata nafasi ya kuweza kuona kipindi hichi. Asante sana producer wangu Maganga ambaye ndio ametupa fursa ya kuweza kukutanisha na wakongwe ambao wao wakongwe wataenda kutupa leo historia ya Simba Sport Club. Wewe unasikia sikia tu Simba, Sunderland, si nini. Leo sasa ndio utajua Simba Sport Club imetokea wapi. Kila kitu kipo kwenye faili. Yaani kila kitu kipo katika maandishi. Hatububuzi tu maneno, lakini kila kitu kipo kwenye maandishi. Azu wangu, salama.
Salama, habari gani za
Ipi? Nzuri. Mzee Snusi na mzee Soda, hivi nani mkubwa hapa? Ah, mzee Snusi ndo mkubwa. Kwa hiyo mzee Snusi bwana, inabidi wewe ndo uanze kuzungumza. Yaani kama wewe ndo mkubwa inabidi uanze kuzungumza. Mzee Snusi, kwa watu ambao wewe, sisi vijana wa siku hizi, sisi watoto wa miaka 90 80, sisi ni watoto wadogo tu. Hivi kwa wazee wenzako na watu vijana wa zamani, wao walikuwa wanakutambua kama nani?
Mimi walikuwa wananitambua katika klabu ya Simba toka Sunderland kama ni katibu wa baraza la wazee wa Sunderland, naitwa Maliki Abubakari Snusi.
Katibu wa baraza la wazee.
La wazee mpaka sasa ndio
Kumbe hizi mpaka sasa, yaani hilo baraza la wazee mpaka sasa hivi lipo.
lipo, tunakutana. Ndio
Na kazi yenu nyie kubwa ni nini?
kazi ya baraza la wazee katika klabu ya Simba ni kusuluhisha migogoro pamoja na kuwakutanisha vijana wanachama pamoja na wapenzi ili nini wapate kusikiliza historia zetu na vile vile kuwaelezea mwenendo mzima wa klabu tulivyokuwa tukuendesha, ili nao watakapoondoka wawe wanauendeleza.
Kumbe masuala ya mivutano mivutano ilikuwa toka zamani eh?
Mivutano vitano ilikuwa hapo toka zamani. Toka zamani ilikuwa hapo mivutano, lakini mivutano ya zamani ilikuwa ikitatuliwa na wazee pamoja na viongozi ambao tunawachagua. Nitakupa mvutano wa kwanza. Kulikuwa na mvutano mmoja katika klabu ya Simba, wazee pamoja na viongozi. Huu mvutano huu uliletesha hata mpaka Ngonya alikuwa katibu wetu mmoja kupewa nini transfer, kuondolewa Dar es Salaam.
Yaani alikuwa katibu wa klabu Ngonya huyo.
Yeye alikuwa katibu Ngonya wa klabu, Ngonya, David Ngonya. David Ngonya aliitwa na wazee wa Sunderland kwa Simba kuja kuzungumza nao, lakini Ngonya akasema kwamba siwezi kuzungumza na wahuni.
Wazee tena wauni.
Akaita wahuni. Sasa wazee wa Simba pale wakaona hili jambo si zuri sana, wakamwendea mzee Nyerere, maana wazee wa Simba wengi ndio walikuwa wanamsupport Nyerere mpaka katika uhuru na nini.
Ndio.
Kwa hiyo wakamwendea mzee,
Mzee wangu subiri kwanza. Tuache kwanza Ngonya. Umeniambia kwamba baba yetu wa taifa, si ndio?
ndio baba yetu wa taifa,
Baba yetu wa taifa, rest in peace. Umetuambia kwamba yeye watu ambao wanamsupport sana walikuwa
ndio wazee wa Sunderland.
wazee wa Sunderland. Sasa hapo tunaambiaga Yanga ndio timu wananchi ndio imepambania uhuru.
Mimi nakwambia hapana, wazee wa Sunderland, na nitataja majina yao. Alafu huyo anasema Yanga ndio atataja maneno yao. Lakini wazee wa Sunderland alikuwa hapo mzee Ali Saksi, Abdul Wahabi, alikuwa John Rupia, mzee Ngombale Mwiru, nafahamu bwana, alikuwa na wazee wengine wakina Sharifu Alatasi, hawa walikuwa wanamsupport sana mzee Nyerere, Mwalimu baba wa taifa Nyerere katika mambo yake wakati tunadai uhuru.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka Mwalimu Nyerere akawapa gate pass, akasema kwamba migogoro yote katika vilabu hivi viwili ikitokea hakuna mtu wa kuamua.
Sijui
Gate pass inawapa mji niamue mimi mwenyewe, mnakaa moja kwa moja, sitaki mwende mahakamani, sitaki mwende wapi.
Moja kwa moja.
Kwa hiyo mgogoro huu wa kwanza tuliofanya kwa mbele ya Mwalimu Nyerere, na Ngonya akaitwa na Mwalimu Nyerere baba wa taifa, akawaambiwa kwamba wakati huo alikuwa Kawawa vile vile mtu wa Sunderland, akaambiwa, je, wewe umeitwa na wazee ukasema wahuni, hata huyu Kawawa muhuni?
Yes. Ngonya akasemaje sasa?
Ngonya pale akasema, oh basi wanisamee. Wakamwambia basi kwa namna hiyo tunakusamea na sisi, lakini tunakupa transfer, hapana kukaa Dar es Salaam hapa. Akahamishwa kabisa.
Kwa hiyo utaona mikutano ilikuwa hapo, lakini mivutano hiyo iliyokuwa kwanza ilikuwa ikitatuliwa wazee pamoja na viongozi kwa mwendo wa amani kabisa.
Asante sana mzangu, mimi tupo hapa, tupo sana, tutazungumza sana. Tumepata kidogo utambulisho kutoka kwa mzee wetu hapa Senusi ambaye yeye ametupa ni alikuwa nani. Kumbe unakumbuka kwamba wazee wanapigia sana kelele wazee, kumbe toka zamani baraza la wazee lazima liwepo na kazi zao umeambiwa. Mambo kama kimvutano mvutano ambao sasa hivi yanaendelea katika vilabu vyetu yalikuwa yanasuluhishwa na wazee, na baba wa taifa mwenyewe ndo alikuwa mmoja kati ya mtu ambaye mtu wa mwisho kabisa ambaye yeye alikuwa anasuluhisha na mambo yanakaa vizuri. Mambo alikuwa hivyo hivyo toka zamani wakati vilabu hivi vinaanzishwa. Sasa hapa nipo na Hamisi Soda. Hamisi Soda, wewe katika klabu ya Simba wewe ulikuwa nani kwanza?
Mimi kwa jina naitwa Hamisi Soda na klabu ya Simba mimi nilikuwa kama mchezaji.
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 Mzee Hamisi Soda, mchezaji.
Naam.
Wewe ulikuwa unacheza nafasi gani wewe?
Mimi nilikuwa nacheza nafasi ya beki.
Beki wa kati wa pembeni?
Wakati wa pembeni, kwa sababu defense kote nilikuwa ninaweza.
Yaani wewe unazima kote.
Kwa yani kuanzia 2, 3, 4, 5 mpaka 6, kwa sababu hizo ndio nafasi za defense. Yeah.
Kwa hiyo wewe unavyotaka kusema ni kwa mfano kama vijana wa siku hizi, yani kama Erasto Nyoni hivi. Erasto Nyoni anacheza kushoto, anacheza kiungo, anacheza beki wa kati. Kwa hiyo mambo kama yale.
Sawa kabisa.
Bwana mzee Hamisi Soda alikuwa kama Erasto Nyoni unavyomuona sasa hivi.
Yani
Hiyo ilikuwa miaka gani kipindi hicho?
Kuanzia miaka 72, 73, 74 mpaka kuendelea endelea huko miaka 80.
Sasa wewe Simba uliingiaje? Ulitokea Simba moja kwa moja ama kuna klabu ulitokea ndo ukajiunga na Simba?
Hapana. Mimi kwa stori fupi tu mdogo wangu mtangazaji, mimi nimekulia pale pale Sunderland.
Bwana.
Kongo na Mchikichi.
Ndo nyumbani au
Nyumbani kwa nakatanda mti kule kwa Shedisa kama unapajua. Kwa hiyo mimi nilikuwa mtoto wa maeneo ya Kariakoo.
unazunguka tu pale pale?
Na mzee wangu alikuwa Sunderland kipindi hicho. Sasa kwa hiyo sisi hii timu za wadogo toka zamani zilikuwepo. Na kocha wetu kutoka Kids B, kwa sababu Kids unaenda B, B unaenda A.
Timu za B.
Zamani tukwa mfano ulikuwepo, kocha wetu mkuu alikuwa Mzee Kisimba, hapo akaja Juma Mzee, akaja Mzee Idi Aende, pale pale Sunderland mpaka nabadilishwa Simba.
Na hapo naona umeshika vitu vingi hapo. Naona kuna picha hapa, kuna picha kama sajili za zamani. Naona Simba Sport Club team 1973 mpaka 74. Hii hapa. Wewe ulikuwepo hapa?
Hapa mimi kwenye hii picha sikuwepo, lakini kipindi hicho nilikuwepo, kwa sababu wao wote kwenye picha hawa ndio tulikuwa nao, hamna hata mtu mmoja nisiokuwa naye katika hapa.
Kwa hiyo wote walikuwa nao.
Wote hao.
Hapa naona kuna Mambo Sasa yuko hapa.
Goalkeeper.
Mambo Sasa kwa mlinda mlango huyo. Sasa una Mlapa Kolo, Shabani Baraza, beki huyo.
Goalkeeper naye na beki huyo.
Mohamed Kajole.
Beki vile vile.
Kuna Omari hapa, kuna Ali Alo Mwitu
Alomwiti yupo beki nao.
beki. Yaani hao wote watu wa kazi hapa.
Hao wote watu wa kazi hao.
Namuona Ismail Aden. Huyu hapa. Ismail Aden.
Aden naye.
Ni mwenyewe Lage tunamfahamu sisi.
Yeye Lage huyu huyu mnamfahamu nyinyi, miaka 74, wakati huo bado na yeye kijana kabisa.
Alikuwa anacheza nafasi gani huyo?
Huyu alikuwa anacheza namba 6, namba 8, namba 10.
Kiungo.
Alikuwa na uwezo wa kucheza nafasi hizo.
Bwana, ndugu zangu watazamaji wa TV3 na watazamaji wa Kijiwe, ukimwona Mzee Lage anaongea sana usifikirie kwamba tu ni maneno tu.
Anabahatisha kweli.
Bwana, mpira ulikuwepo. Huyu hapa Ismail Aden Rage, wazee wangu wenyewe wa Kongo wananiambia Ismail Aden Rage huyu hapa. Kwa hiyo akiwa anatoa madukuduku yake unajua ni mtu mwenye uchungu na klabu ya Simba, sio tu kiongozi. Amecheza mpira na amezima kiungo wakati huyu, si ndio?
Wakati kiungo wakati anacheza 10, 8, 6.
Fundi wa mpira, hizo namba za mafundi hizo.
Fundi wa mpira. Baadaye tena ndo akaenda Dodoma makao makuu CDA kwa sababu ya kazi.
Akaenda Dodoma. Bwana mzee Ismail Aden Rage bwana, kongole kwako bwana. Vijana wa siku hizi wanazungumza mpira hawajawahi kucheza, wewe umeucheza. Kwa alikuwa anapiga midfield.
Naam. Na uthibitisho ndio kama unavyouona.
Thibitisho ndo kama huo. Na huu thibitisho mna unajua hizi picha inawezekana hata Aden Rage mwenyewe hana hizi picha.
Hana kweli.
Lakini nyewe mnazo.
Huyu mzee si alikwambia kwamba kazi yake kubwa ilikuwa ni katibu. Katibu ndio mtunza faili. Mara nyingi ukiwa katibu ni mtunzaji wa faili unakuwa wewe, na kajitahidi ndio nakumbuka. Watu wengi sio watu wengi hawana picha hizi.
Kwa katibu kipindi hicho ni kama sasa hivi ni kama vile mtendaji mkuu CEO sasa hivi.
Sasa hivi yani yeye kama unavyoona makadi haya ya license za wachezaji wa miaka hiyo 71 hizo.
Kila kitu cha wachezaji anacho yeye. Miaka 71. Bwana, leseni za wachezaji kipindi hicho hizi hapa.
Kwa hiyo ndugu yangu ambaye siku hizi upo katika mfumo wa teknolojia, zamani ilikuwa hivi. Yaani kileseni inakuwa kama kitabu. Na picha zao zipo.
Zipo na majina yao yapo.
Hivi nyinyi wazee mnatunzana nini hivi? Naona Shabani Baraza huyu hapa.
Hiyo Shabani Baraza. Na huyu yuko mpaka leo, sema tu ndio hivyo.
Shabani Baraza huyu hapa. Yupo mpaka leo.
Kwa yupo lakini sasa
Bwana popote ulipo mzee wetu bwana Shabani Baraza, sisi bwana tuna leseni yako hapa kipindi hicho wakati tunaitumikia klabu ya Simba.
anaumwa kidogo miguu.
Anaumwa miguu, tutamtafuta Baraza mpaka alipokuwepo.
Miguu. Ukonga, anakaa Ukonga majumba sita.
Kumbe Ukonga tu hapo. Namuona Adam Sabu hapa.
Huyo amefariki huyo.
Amefariki Adam Sabu.
Center forward wetu wa nguvu huyo babu.
Ah, center forward hiyo.
Huyo Gadi Mula anaitwa huyo.
Gerard Mula.
Jina lake la mpira.
Jina lake la mpira.
Ni Gadi Mula.
Nenda Google mtoto wa siku hizi ukamtafuta Gerard Mula ndo nani, ndo utaambiwa ni kama
Kama Adam Sabu.
Adam Sabu. Kwanza ukimwangalia tu hii mistreka ya zamani, miguvu inayo, yani mnakuta paja lako mara mbili uliunge ndo mara nne.
Mara nne.
Adam Sabu huyo, sio mchezo.
Golman sana. Marehemu maskini ya Mungu.
Goalman.
Mungu amjalie sana.
Yaani ule goli analijua vizuri, akigeuka popote.
Si kwa vichwa, si kwa kona, huyo tatu lazima apige goli mbili.
Goli kisimama pale lazima likabwe na watu wengi yani.
Sana. Wanawajua Yanga hao kipindi hicho wanawajua Gongo Wazi. Wanamjua huyo.
Gongwazi ndo nani?
Watani zangu wa jadi.
Walikuwa kwa nini mnaita Gongwazi? Kwa nini?
Kwa sababu wale jezi tulianza kuvaa sisi kabla ya wao.
Ah, nyie washua Sunderland nyie.
Sunderland washiwa sana.
Watoto wa Kariakoo pale.
Si England title. Sisi tuko na
England title. Sunderland ya England na yuko ni kitu kimoja. Kwa hiyo jezi zilikuwa kitambo.
Kitambo wao wakati huo Gongo Wazi, ndio maana tukaita Gongo Wazi.
Kwa hiyo Yanga walikuwa wanacheza bila jezi.
Bila jezi mpaka mzee Karume ndo akaona aibu, ndo akawa ananunulia jezi
Akanunulia jezi. Jezi zao zilitoka wapi? Maana jezi zao zimetoka Uingereza, unajua sio mchezo.
sana. Katibu yupo hapo atakwambia. Sisi tuko na vitu kutoka Uingereza.
Ah.
Kwa sababu hawa Sunderland.
Na bana mtazamaji wa TV3 Leseni ndo kama mimi nimempenda sana huyu Adam Sabu.
Sabu.
Nilivyoambia mimi striker zamani, mimi napenda ile striker zamani, mjitu ya kazi. Striker kama beki. Yani striker anamsubiri beki kwanza amwekee makonga, afu kona tatu unaambia magoli yanapatikana. Kona tatu, siku hizi kona siku hizi zinaanza mara pembeni.
Kumi, kumi, kumi.
10 kona hakuna goli. Mpaka boko hangaike wewe ajitwishe ndo goli ipatikane. Bwana leseni hizi hapa za miaka hiyo ya zamani, wachezaji wote wapo akina Lagi nani tupata nafasi ya kuweza kuwatazama. Ndugu yangu wewe ulikuwa player, si ndio?
Naam.
Kipindi hicho ulisajiliwa kwa shilingi ngapi?
Sawa bwana, kwa sababu baadaye nilivyokuwa sasa akili nilipopata nimemaliza shule, nikaamua ni mzee wangu alinitafutia kazi Kisarawe.
Kisarawe kazi gani hiyo Kisarawe? Kisarawe maana yake sikio si shamba hiyo Bomani.
Bomani pale Boma. Kama ushawahi kufika Kisarawe Bomani kule.
Ah, pale kidogo mimi nishapajua. Pale kidogo mazingira kwa vizuri toka zamani.